Naam, habari za wakati huu, karibu tena. Ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula ameweza kuchambua kile ambacho kimetokea siku ya leo, huku akihoji ya kwamba je, Waislamu wanampigia kampeni Samia? Na kubwa ni kufuatia kile ambacho kimetokea siku ya leo ambapo tumeshuhudia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa amehudhuria moja kati ya tamasha kubwa ambalo limeandaliwa na maimamu Tanzania kwa lengo la kuiombea nchi ya Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, lakini pia viongozi mbalimbali wa kidini wakihudhuria katika mkutano huo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameombewa dua na watoto yatima wa kituo cha watoto yatima Mburahati mara tu baada ya kuwasili katika ukumbi huo wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kushiriki kwenye kongamano la amani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ambalo limeandaliwa na Umoja wa Maimamu Tanzania UMATA. Sasa hiki alichokiandika hapa Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, moja kwa moja tunakwenda kukiangalia. Ameanza kwanza kwa kuchapisha picha za Rais Samia akiwa katika hafla hiyo na kuanza kuandika yafuatayo: Viongozi wote wa dini ya Kiislamu kutoka nchi nzima Tanzania bara wamekusanyika muda muda katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam katika kongamano la amani kuelekea uchaguzi mkuu. Rais Samia Suluhu Hassan ndiye mgeni rasmi katika kongamano hilo. Akitoa salamu kwa niaba ya maimamu wote, kiongozi mmoja kutoka Tabora amesema wanamuombea Rais Samia ili ashinde katika uchaguzi huu. Lakini kama utataka kujua kiini, unaweza kutafuta tafsiri ya ndani ya kauli yake aliyoitoa kwa lugha ya Kiarabu. Kwa kuwa ni tafsiri ya ndani, haiwahusu wengine, maana yake haitatafsiriwa kwa kuwa haiwahusu wote. Kwa maneno mengine, huo ujumbe ulikuwa umekusudiwa kwa Waislamu tu au wanaojua Kiarabu. Kongamano hilo linarushwa mubashara na ITV. Je, hapa ndipo tulipoifikisha nchi yetu? Viongozi wa dini moja wa kutoka nchi nzima wanaweza kujikusanya mahali katika kipindi cha uchaguzi wakamwita mgombea wa chama kimojawapo katika uchaguzi na kumtakia huyo ushindi. Tafsiri ya haraka ni kuwa CCM na mgombea wa CCM wameamua kutumia dini kupiga kampeni. Tafsiri nyingine ni kuwa dini imeamua kuwa na mgombea kutoka chama kimojawapo na hivyo imeamua kumpigia kampeni kwa waumini. Wakati ninakuwa na kujifunza mambo ya uraia, nilifundishwa kuwa mgombea yeyote akitumia dini au kabila katika kutafuta kura hiyo itakuwa ni sababu ya kimsingi ambapo mahakama ya nchi inaweza kubatilisha ushindi wake endapo atatokea mtu wa kulalamika. Lakini kwa suala la mgombea urais ni vigumu pia mtu kwenda kulalamika mahakamani, kwa katiba hairuhusu matokeo ya urais kupingwa mahakamani. Je, inawezekana mgombea kuwekewa pingamizi kabla ya uchaguzi kwa kigezo hiki cha kufanya kampeni kwa misingi ya dini? Huu ndio muono wetu kuwa kongamano hilo na mengine yote ya aina hiyo yaliyofanyika na yatakayofanyika bila ya kujali yanaandaliwa na dini gani, ni mwendelezo wa kampeni za kidini. Tunahitaji kukemea mambo haya kwa kuwa ni haramu katika utamaduni wetu wa Tanzania. Kama wahusika wangekuwa na nia njema, basi wangeandaa kongamano na kuwaita viongozi wote wa vyama vya siasa na kusema nao, na sio hii ya kumuita mgombea urais wa chama kimoja wakati wa kuelekea uchaguzi mkuu na kumfanya yeye mgeni rasmi wa kongamano na kuanza kumtakia baraka za ushindi. Tafsiri inayokwenda kwa waumini wa dini hiyo ni kuwa mtu huyo ndiye ambaye dini hiyo ya Kiislamu imemchagua na hivyo inawaelekeza Waislamu wampigie kura. Huu ndio uharamu usiotakiwa kufanywa wakati wa uchaguzi. Watu au viongozi hao hawakwenda pale kwa niaba yao binafsi.
bali wanawakilisha taasisi zao. Na ushahidi wa pili pia umetolewa na kiongozi ambaye alitambulishwa kwa Rais Samia. Je, unafikiri tafsiri yangu ni hoja ya kimantiki? Je, unafikiri ni kweli kwa muundo wa muktadha wa kongamano hilo hao Waislamu wanampigia kampeni Rais Samia na CCM kwa ujumla? Je, unafikiri ni nani anayeleta uchochezi kati ya hawa watatu? Je, ni waandaaji wa kongamano? Je, ni Rais Samia? Je, ni Askofu Mwamakula? Je, unafikiri ni kiongozi gani ambaye anaweza kukemea haya? Je, unafikiri vyombo vya habari haviwezi kuhoji mambo kama haya? Unafikiri Waislamu wote wanakubaliana na jambo hilo? Je, nini kimekushangaza? Je, nini maoni yako? Mwanakondoo ameshinda, tumfuate Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Watu wengi wametoa maoni yao kwenye chapisho hili la Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Huyu wa kwanza anaitwa Edwin James anasema uzuri wa Waislamu wanaweza wakapewa tu kilo 1 ya mchele msikitini na tende paketi moja, wakamsifia kweli kweli kuwa ataenda peponi, huku wanasahau miaka 5 wataishi kwa shida sana kama wengine tu. Tena Waislamu wachache ndio wenye uchumi mkubwa sana, yaani matajiri kweli kweli, ila ukija levu ya kawaida wengi ni hoi kiuchumi. Huyu anaitwa Sara Joseph anasema wampigie tu, sisi wenyewe tushampigia kupitia muungano wa NIDA, Tume na CCM. Lakini pia mwingine anasema Rais Samia alishawaonya viongozi wa dini kujihusisha na masuala ya siasa. Sasa hao viongozi wa dini mbona nao naona kama wanafanya mchezo na tamko la rais, au labda siwaelewi. Binafsi siungi mkono msimamo wa rais kuhusu viongozi wa dini kujihusisha na siasa. Tangazo la kimataifa la haki za binadamu linatambua haki ya kila mtu kushiriki siasa. Katiba ya Tanzania pia inatambua haki ya kila mtu kushiriki siasa. Kwa msingi huo, rais alikwenda kinyume na haki za binadamu na kinyume na katiba. Hakuna mahali katika katiba ya Tanzania ambapo viongozi wa dini wamezuiwa kuongelea au kushiriki siasa, na yeye rais aliapa kuilinda na kuitetea katiba. Kwa maana hiyo sasa nasubiri kuona rais atafanyaje kuhusiana na mwaliko wa kuwa mgeni rasmi kwenye hili kongamano, na pia atakuwa na misimamo gani juu ya azma ya kongamano kumtakia ushindi. Mwingine akasema kwamba hili ni kongamano la amani na si zile waraka za kidini zilizokuwa zinasomwa. Tunajua sana kama ninyi mna udini, lakini sisi Waislamu tumekuwa watu wenye kupenda amani na kuweka maslahi ya nchi mbele bila udini, ukabila wala ukanda. Tunaahidi mkimshusha thamani sisi tutampa thamani yake na tutailinda thamani hiyo. Mwingine akasema hapo kila kiongozi kalamba posho kubwa kutokana na kodi za wanyonge. Hii ni aibu kwa viongozi wanaojiita wa dini. Mwingine akasema hamna kiongozi wa dini hapo, hao ni makada. Lakini pia mwingine akasema kwamba Mungu tusaidie, CCM inaelekea kutuletea udini tayari, ndio maana hata makanisa ya Ufufuo na Uzima yamefungwa. Lakini pia mwingine akasema maneno haya kutamkwa na mtu ajiitai askofu yanatia shaka sana. Rais huyu huyu akienda kanisani na kuombewa dua sio vibaya. Maaskofu wanavyojazana kwenye kesi ya Lissu hamna tabu. Nyaraka za kanisa kuunga mkono Chadema sio udini. Askofu Mwamakula anavyounga mkono Chadema haina shida. Bado tuna safari ndefu sana kuondoa ujinga na chuki mioyoni mwetu. Tumalizie na huyu wa mwisho anasema mbegu uliyoipanda ndo utakayovuna. Wewe askofu umesahau kuwa umetumika sana tena katika mikutano ya hadhara ya chama cha siasa na ulitembea kila mkoa au kila mkutano. Tafsiri yake nini kama si kampeni kwa hicho chama? Tena katika hiyo mikutano anapondwa rais wa nchi na hata kutukanwa. Je, si tafsiri ya matendo hiyo kuwa wafuasi wa dini yako waegemee upande wa hicho chama? Acha kuzuga watu, mwana mission na vision katika hilo. Watu wengi wametoa maoni yao na kila mmoja akitoa maoni yake kwa mtazamo wake na kile ambacho anakiona kwa upande wake. Sasa tukuachie na wewe pia utochee maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika na kuhoji Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula. Lakini pia kubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.